Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuwaonyesha jinsi ya kujaza nywele, kuzuia nywele kukatika, kuifanya nywele yako hata ukisuka muda mrefu, iwe ya mkono, iwe ya rasta, hamna kufanya kitu chochote. Siku hii ya leo naenda kuwaonyesha kitu ambacho kinajaza nywele na kinaifanya nywele yako kuwa imara hata kama ni natural. Nywele haikui ama ina dawa lakini nywele haikui. Kiboko ni kimoja tu. Tumia hair mask. Lelozi hair mask inafanya nywele yako kujaa vizuri, kuzuia kukatika, kuiweka nywele yako kuwa nzuri na imara. Ni mchanganyiko wa matunda ambao unatumika katika mchanganyiko huu wa kufanya nywele zako zisikatike na kuendelea kukua na kujaa zaidi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni mafuta ya maji ya Rose. Pia unatakiwa kuwa na shampoo, unatakiwa kuwa na asali mbichi, unatakiwa pia kuwa na yai la kienyeji, pia na vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vikamilike ni bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia vitu vyako. Nitaenda kumaliza kufumua nywele zangu hizi kwa ajili ya kutumia Lelozi hair mask kwenye nywele zangu. Baada ya kumaliza kufumua nywele zangu, nitazichana. Nikishazichana, nitaweka mchanganyiko wangu huo wa Rose. Na unapomaliza kuzichana nywele zako, hakikisha unaweka hair mask bila kuosha nywele yako. Unaweka hair mask hivyo hivyo bila kuosha nywele yako. Tunaanza jinsi ya kutumia na kuweka hair mask katika bakuli. Unachukua bakuli, unachukua hair mask kulingana na nywele zako. Mimi nywele zangu ni nyingi, natakiwa niweke hair mask nyingi kiasi cha kutosha nywele zangu. Hair mask yangu ni kiasi hiki, nimeweka, natosha nywele zangu kabisa. Baada ya hapo nitachukua yai la kienyeji, nitaweka moja lote. Baada ya hapo nitachukua asali, nitaweka vijiko vitatu. Vijiko vitatu hivyo. Baada ya kumaliza hapo, nitachukua mafuta ya maji vijiko viwili, lakini kwa kuwa mchanganyiko wangu ni mwingi nitaweka vijiko vitatu. Inatosha kabisa. Hapo ndipo nitakuwa nimemaliza kuweka mchanganyiko wangu ambao inakuwa ni asali, yai la kienyeji na mafuta. Pia baada ya hapo naanza sasa kuchanganya vyote kwa pamoja kuhakikisha vimechanganyikana, ndipo nipake kwenye nywele zangu. Mchanganyiko unakuwa kama hivyo, ni mzuri, mlaini kabisa, haina haja ya kuongeza kitu chochote.
Kwa hiyo mchanganyiko wangu unakuwa kama hivyo unavyoonekana. Hivi ni tayari kwa ajili ya kupaka kwenye nywele zangu. Nitakata sehemu ili niweze kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hivyo ndivyo jinsi utakavyokuwa unapaka hair mask yako, yaani ni kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Ukishamaliza hiyo hatua moja, unahamia tena hatua nyingine, unapaka hivyo hivyo hadi utakapomaliza kichwa kizima kupaka. Hivi ndivyo jinsi unavyotakiwa kutumia hair mask kwenye nywele zako, na ndivyo inavyotakiwa iwe nywele hivyo. Baada ya kumaliza kuweka hair mask kwenye nywele zako, unakuwa umemaliza kuweka hair mask kwenye nywele zako. Unachukua zako kofia ya plastiki, unachukua kofia ya plastiki unavaa, yaani unavaa kadri nywele yako itakavyopata joto ndipo unaosha. Hivyo mimi nywele yangu nitaivaa kofia yangu ya plastiki.
Nitavaa kofia yangu ya plastiki, nitaendelea kufanya kazi zangu za ndani polepole. Baada ya hapo nitachukua shampoo ya Lelozi, nitaenda kuosha nywele yangu. Kisha maliza kuosha nywele yangu, nitapaka mafuta yangu ya Lelozi. Tayari nywele yangu sasa imeshapata joto la kutosha, niende nikaioshe. Kwenda kuiosha tu. Kwenda kuosha kwa kutumia shampoo ya Lelozi. Baada ya hapo nitarudi na kuifuta vizuri na taulo safi, kisha napaka mafuta yangu na kuchana nywele vizuri. Baada ya kuiosha nywele, hivi ndivyo inavyokuwa, yaani imejaa ni zaidi ya pale ilivyokuwa, na pia imeota sana, unaona chini ya ngozi. Hivi ndivyo inavyokuwa. Hapa bado sijaipaka mafuta hadi ikauke vizuri kabisa, ndipo nipake mafuta na kuichana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Kwa maswali yanayohusiana na nywele nitafute kupitia namba hiyo, wakati wote nipo. Bye, nawapenda sana.